Wale wote walihusika siku wa leo, aidha ni serikali, aidha ni mbunge, aidha ni nani, but I believe hakuna kijana ambaye anaweza kwa mkutano ya mwanasiasa haribu mkutano kama hajatumwa na mwanasiasa. I believe 100%. Hakuna kijana anaweza enda mkutano yenye ajua husiki nayo na haribu mkutano kama hajalipwa. Ukiona vijana wameharibu mkutano ya mwanasiasa, amelipwa na mwanasiasa fulani.
Chwani chwani.
Nataka kuambia Wakikuyu, unaona jinsi mnainua matako zenu saa hii, mkiharibu mkutano ya Gachagua, hizo matako yenu itakatwa na Ruto.
Eh hawa.
Mapanga le, mapanga le,
Siwezi apologize. Siwezi apologize kwa sababu hakuna Mkalenjin alitumwa kupiga Gachagua, hakuna Mjaluo alitumwa kupiga Gachagua leo Limuru, hakuna Mluya alitumwa kufurusha Gachagua, hakuna Mkamba wala Mkisii wala Masai alitumwa kule Limuru kuharibu mkutano ya Mheshimiwa Gachagua, ila ni Wakikuyu. Nataka kuambia wale vijana wa Kikuyu, hizo matako zenu mnainua, mtajua kwa Ruto ni nje, mtajua Ruto.
Eh hawa.
Nyinyi hamjui Ruto bwana, nyinyi hamjui Ruto wa Kikuyu, nyinyi hamjui Ruto, mtajua Ruto. Ruto is divide and rule. Hiyo ndio Ruto, hiyo ndio rule, divide and rule.
method wa British rule in Nigeria.
Hiyo ndio Mheshimiwa Ruto, na amepata kupata Wakikuyu jinsi Wakikuyu anataka.
And kill.
Then vijana wadogo wadogo wamezaliwa mwaka 2002, mwaka 2000 hawakuona vita 207, hawakuona vita 208. Mama zao ilikuwa nabeba kwa tumbo zao. Sasa wamefura matako, wanatuambia sasa wanavuruga mkutano ya Gachagua. My friend, nyinyi vijana wa Kikuyu munaanza kuvuruga Gachagua, mtajua. Hujui jinsi mmepangiwa wa Kikuyu. Hamjui jinsi mmepangiwa nyinyi. Hamjui jinsi mmepangiwa na wanasiasa hii ya Kenya. Muendelee kufura kichwa na kuharibu mkutano ya Gachagua.
Asante.
Muda sikudanganye ya kwamba unafurusha Gachagua kwa sababu shilingi 1000. Hii 1000 ni pesa yako ambayo imeibwa na serikali ikaletwa. Nataka niwaambie hivi Wakikuyu, sikizeni Gachagua makini. Munaona hizo biashara yenu ambayo mumeweka kule kwenu, hizo private company, kuna wale hawataki hizo private company, wanataka kuvunja hizo private company ili nyinyi mkuwe maskini kama kabila zingine, na hiyo ndio lengo. Lazima Mkikuyu akuwe maskini, lazima mahali imefika.
Omondi yieno kuo kuom wenye.
Wakikuyu msipojipanga Wakikuyu, hizo kampuni zenu akina Del Monte mtapata kwamba zote zimeng'olewa Kikuyu, na mtakuwa watumwa na mtakuwa mkisafa kwa mkono ya watu. Ninataka kuwaonya ya mwisho ya kwamba mahali imefika Wakikuyu, fuateni Gachagua, fuateni Ndindi Nyoro, msikize Uhuru Kenyatta.
Omosani weng'ano wada wacho gimoro.
Msipofanya, ninawahakikishia Wakikuyu walai, mtakuwa pinzani miaka 200 na mtakuwa maskini na mtakuwa watumwa.
Eh hawa.
Hiyo njia mmechukua kuvurugana nyinyi kwa nyinyi, mnafurusha Gachagua, ngojeni mtaona jinsi mtadhulumika.
Watakuwa milele, sio miaka 200, milele. Milele.